Kiungo huyo raia wa Guinea ambaye pia alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Sfaxien.
Viongozi wa Yanga wapo serious, wapo serious kuelekea msimu wa 25 26.
26. Kwa nini Young Africans imechagua kumtambulisha haraka Bala Musa Conte?
Ule uzi ni wa Yanga, sio kwamba wa timu nyingine, ni uzi wa Yanga.
Yes, ni siku nyingine nzuri kwelikweli kwako mtazamaji wa FGA TV na kipindi chetu cha michezo cha Sports Recap. Karibu katika siku nyingine nzuri ya kuweza kujadili yale yote ya kimichezo. Mimi ni Kiapa Benedicto, nitakuwa na mwenzangu hapa Joakim Moshi nikiweza kuyatazama yale yote ya kimichezo. Hapa nyumbani leo tumekuandalia taarifa inayomhusu kiungo mpya wa klabu ya Yanga Bala Musa Conte. Ni kiungo wa namna gani? Basi leo tumekuandalia uchambuzi mkubwa kwelikweli kukuelezea ni mchezaji wa viwango vya aina gani. Bila shaka Captain Moshi hapa atakuwa ameandaa nondo nyingi kwelikweli kwa ajili ya Bala Musa Conte ambaye amejiunga na klabu ya Yanga. Karibu sana. Mimi ni Kiapa Benedicto na mwenzangu hapa ambaye nitakuwa naye ni Joakim Moshi. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ninaye Joakim Moshi hapa katika Sports Recap tukiyatazama yale yote ya kimichezo, na kubwa zaidi leo ni habari njema kwa wananchi mara baada ya hapo jana kutangazwa kwa kusajiliwa kwa kiungo wa CS Sfaxien Musa Bala Conte ambaye amejiunga na klabu ya Yanga akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa kuimbwa, wa kuzungumzwa kwelikweli. Usajili wake ulikuwa na mambo mengi sana. Moshi, mambo vipi mzee?
Naam. Da, mambo poa.
Mambo yanaenda.
Da, Mungu ni mwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, mtaji ni afya.
Mambo yanakimbia kwelikweli.
Mambo haya hayapoi.
Hapo wewe kama huna kisu kikali, nyama utaisikia kwa jirani tu.
Sasa hivi unaweza kuwa pia una kisu kikali afu pia hata nyama yenyewe usile.
Babu, nyama kisu kikali muhimu.
Au sasa wale wa mbele ndo wanawahi. Unaweza kuwa na kisu pia nyama usile.
Noma sana hii.
Ndio leo nakwambia punda afe mzigo ufike, ila sasa hivi punda anaweza asife na mzigo ukafika.
Fike. Na mzigo ukafika.
Sahihi.
Sawa sawa. Bwana, tunafahamu jana klabu ya Yanga ilimtambulisha Bala Musa Conte, kiungo huyo raia wa Guinea ambaye pia alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Sfaxien ambayo tunafahamu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu ilikuwepo katika kundi la Simba, ambapo kundi hilo alikuwepo Simba Sports Club, CS Sfaxien, lakini alikuwepo pia Constantine pamoja na timu moja kutoka Angola, jina limenitoka kidogo, lakini kubwa zaidi ni Bala Musa Conte kujiunga na klabu ya Yanga.
Yeah.
Simba alitaja pia kumhitaji Conte, mwisho wa siku ya Africans wameweza kuipata huduma yake.
Da, hichi ambacho unakisema ni kweli. Simba ndo walionyesha kwamba nia kama timu ya kwanza kumhitaji Musa Bala Conte, lakini Simba ambacho mimi naona kinawamaliza na bado kitaendelea kuwamaliza ni haya mambo yao ya uongozi, kwa sababu wakati wenye wao wanapigizana kelele, wao wanafanya vitu, wenzao wapinzani wanafanya vitu vya maana.
Wanafanya haraka haraka.
Ukitaka kuangalia dili la Conte kuja Yanga limekuwa ni chapu.
Yeah, of course, na limetambulishwa kwa haraka haraka sana.
Kwa haraka sana. Hii inakuonyesha kwamba viongozi wa Yanga wapo serious, wapo serious kuelekea msimu wa 25 26.
26.
Kwa maana tumeona msimu huu Yanga kwenye michuano ya kimataifa hawakuwa bora, hawakufika pale ambapo walikuwa wanatamani kufika. Na ukimsikiza engineer msimu huu anakuambia kwamba malengo ni kufika nini makundi klabu bingwa. Kwa hiyo wakishafika pale then ndo watapanga hatua wanayofuata. Utafikaje pale? Ni kuwa na timu bora, ni kuwa na wachezaji bora. Ukiangalia Yanga wachezaji wake wengi wanahusishwa kuondoka. Tumeona Musonda, tumeambiwa kashaondoka, tumeona Azizi kaondoka, Mzinze bado usajili unaendelea, na Zamalek bado tunaona wachezaji ambao usajili nani mikataba yao imeisha. Ukimzungumzia Aucho tayari mkataba umeisha, Mudathir, Nzengeli, Pacome ni watu ambao tayari washamaliza mikataba yao. Ili kujenga timu unabidi ulete wachezaji kama aina ya Conte kwamba ni wachezaji wakubwa, washacheza michezo mikubwa, washakutana na mechi ngumu, kwa hiyo hawana kile cha kujifunza.
Yeah.
Sasa hivi klabu kama Yanga ama Simba sio mchezaji kwamba aje tumsikilize kwamba tumpe muda, ni mchezaji aje aisaidie klabu.
Yeah. Yeah, wamezungumza kuhusu usajili wa Conte kutambulishwa haraka sana. Haya ni miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza. Kwa nini Young Africans imechagua kumtambulisha haraka Bala Musa Conte? Pengine angeanza kutambulishwa mchezaji mwingine kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa pia. Lakini pia watu wanajiuliza maswali, kwa nini Yanga imechagua kumtambulisha Bala Musa Conte kwa kutumia jezi ya msimu uliopita, wakati huu wanaenda katika msimu mpya? Kwa nini wasingesubiri mpaka jezi zao zikamilike ili sasa waweze kuboost at least biashara yao ya jezi?
Ukitaka kuangalia sasa hivi muda uliobakia ni mchache. Muda uliobakia ni mchache na Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa. Na kama alikuwa anaimbwa na kila mtu, kila shabiki alikuwa anatamani kumuona akivaa uzi wa timu yake.
Yeah.
Kwa hichi ambacho amekifanya Yanga, issue kwamba kumvalisha uzi uliopita, ule uzi ni wa Yanga, sio kwamba wa timu nyingine, ni uzi wa Yanga. Hichi ambacho amekifanya, tunajua sasa hivi pressure ambayo ipo upande wa pili. Kwa hiyo Yanga anachofanya ni kumuonyesha pia mtani kwamba mimi nipo serious, wewe ongea, ila mimi nafanya vitendo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho amekifanya Yanga kumtambulisha Musa Balla Conte na uzi wa msimu uliopita, mimi sioni kama ni dhambi wala sioni kama ni kesi, ni mali yao. Yaani wanaonyesha kwamba vifaa tayari vishaanza kuingia, na ukitaka kuangalia siku si nyingi timu zinaingia kambini.
Yeah.
Kwa hiyo ni sahihi Yanga kufanya hivi.
Yes, ni sahihi Young Africans kufanya hivyo. Musa Conte aliongoza Sfaxien katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini walifanikiwa kumaliza wakiwa mwisho katika kundi.
Yeah.
Lakini kule ligi kuu nchini Tunisia bila shaka walimaliza wakiwa nafasi ya 7. Watu wanawaza Conte ni kama ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa haifanyi vizuri, wanahofia juu ya ubora wake kwenye kikosi cha Young Africans.
Siku zote hata darasani mnaweza mkawa wanafunzi wengi afu wakafaulu wachache. Uwezo wake uwanjani ndio ulimtambulisha yeye. Sidhani kwamba watu wamemsajili kwa sababu ana jina au labda anatoka Senegal, hapana. Ni watu wameamua kumsajili kutokana na kile ambacho alikuwa anakionyesha. Kwenye timu sio wote mnaweza mkawa bora, ni wachache sana ambao wanaonekana kuzibeba timu. Ndio maana kuna mtu leo hii akiondoka kwenye timu yake unaweza kuwaza nitapata wapi mbadala kama huyu.
Yeah.
Yep.
Conte amecheza michezo 22 akiwa na Sfaxien. Katika michezo hiyo hakubahatika kufunga goli wala assist, lakini aliambulia kadi 7 za njano.
Na nyekundu pia.
Kiungo wa kati huyu wa kazi kweli kweli. Ya, ukitazama namna ambavyo hali ilivyo, inaonekana ni mtu ambaye kazi yake yeye ni kutuliza hali ya hewa tu.
Ukitaka kuangalia pia ligi ambayo anatoka Tunisia, tunajua ubora wao ni ligi kubwa barani Afrika na ligi ambayo yenye kasi, na kama unakutana na watu ambao muda wote wanakimbia, wewe kama kiungo kazi yako ni moja tu, kujaribu kuwatuliza, na kama unajaribu kuwatuliza, tunajua hata waamuzi wa wenzetu huko wameendelea. Kwa hiyo kwa hichi ambacho katoka nacho huko, mimi sidhani kama kinaweza kuwa na mwendelezo.
Ya, kiufundi mashabiki wanasema kwamba hawana shida tena na Conte sasa mashabiki wa Simba kwa sababu wanaye Yusufu Kagoma.
Naam.
Kwa hiyo yule Musa Conte yule yupo ndani ya Yusufu Kagoma. Kwa hiyo hawana shida aina yoyote na mtu wa aina kama ya Conte.
Hiyo ni
Ni maneno ya mkosaji au kiufundi wako sahihi?
Hayo ni maneno ya mkosaji. Kwa maana unapokuwa na Kagoma, unapokuwa na Conte, unakuwa una uwanja mpana wa kuamua nani aanze ama kama unaweza kaanza wote. Tumeona msimu uliopita Simba walikuwa wanapata sana shida endapo wanapokosekana Kagoma.
Kagoma of course.
Ehe, Ngoma peke yake alikuwa hatoshi.
Hata mechi ambayo alipigwa kadi nyekundu pale Zanzibar waliteseka sana.
Ehe, uliona waliteseka sana. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Simba wamekipoteza ni viongozi wao wenyewe wanabidi wajilaumu, ila wasiseme kwamba Kagoma, ndani ya Kagoma kuna Conte. Hapana.
Lakini siri nyingine inasema haraka haraka hapa kabla muda wetu hujaisha, viongozi wa Simba wamekunja sana.
Naam.
Tajiri anaonekana bado hajaweka mambo sawa kwenye kutoa mpunga, ndio maana hata Conte amemkosa. Yanga alikuwa haraka kulipa pesa.
Tumeona juzi Mo alikutana na nani kocha Fadlu Davids.
Kocha Fadlu Davids.
Hatujui aliongea, tuliona barua, tuliona mwenyewe Mo aliongea. Kwa hiyo hatuwezi jua kama hela mzigo umetoka au haujatoka.
Siwezi kujua kama mzigo umetoka au haujatoka, lakini tayari Simba ameshampoteza mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa anashindana naye, walikuwa anashindania na mtani wake wa jadi Young Africans, Bala Musa Conte ni kijani na njano ndani ya mitaa ile ya Jangwani. Kufika hapa tunafika tamati ya habari hizi za kimichezo kitaifa. Habari yake Musa Conte natufungia, na nikusie tu endelea kuwa nasi katika matukio mbalimbali ya kimichezo. Mimi ni Kiefu Benedicto, mwenzangu ni Joakim Mushi, na hii ni Sports Recap ya FGA TV.